Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, niko katika ofisi za CIPK na hapa niko na Sheikh Khalifa, na kama kawaida nikipambana na marafiki zangu hususan wakiwa ni wanaharakati, ni watu ni wazee wenye busara, basi huwa ni lazima tuangalie tutapata nini kutoka kwao ili tupate kufaidika kwa wote. Na Sheikh Khalifa, hivi sasa tuko katika kipindi cha holiday, labda nasaha zako kwa watoto na wazazi ni gani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Najihusia nafsi yangu na kuhusia wenzangu wote Waislamu wakubwa kwa wadogo. Alhamdulillah, Mungu ametupa afya wengi, wengine wana maradhi wako vitandani na wengine wametangulia mbele za haki, Mungu awarahamu, na walioko vitandani wanaugua, Mungu awape nafuu na waweze kuinuka kwa njia haraka. Kwa hakika tuko katika kipindi ambapo kwamba cha holiday, tena ya muda, likizo ya muda mrefu, ambapo kwamba hivi sasa mpaka Januari ndio shule zitafunguliwa, na idadi kubwa ya vijana wetu ni wale ambao kwamba wamo katika hizo shule, ima primary, ima secondary na hata wengine katika vyuo vikuu. Tungependa kutoa fursa hii kuambia ya kwamba ndugu zetu na nasaha ya kwamba hali iliyoko hivi sasa si mzuri, waovu ni wengi ambao kwamba wenye kuweza kuleta madhara. Ni wajibu wetu sisi kama wazazi, kuhakikisha ya kwamba watoto wanapata ilmu ya dini hivi sasa. Hilo ni la kwanza. La pili, ili kuwafunza tabia, kina mama wawe karibu na watoto wa kike na kina baba tuwe karibu na watoto wa kiume, iwe tunajua wanatoka wapi, wanakwenda wapi, wanarudi nyumbani saa ngapi na wana marafiki gani, kwa sababu madawa ya kulevya hivi sasa wanaotumwa kusambaza ni watoto wadogo bila wao wenyewe kujua. Mtoto anaweza kupewa tu begi, chukua hili peleka mahali fulani, na wengine haswa wanawapatia madawa kulevya ili kuwaharibu, na visa hivi vya kuharibiwa watoto vimekuwa vingi, na kuwapa nasaha watoto wasikubali kufadhiliwa ovyo ovyo. Mtu hawezi kukupa shilingi 100 hivi sasa kulingana na hali ya kiuchumi hivi hivi, ama mtu akununulie chipsi, ama mtu akununulie soda hivi hivi, na ile hali hamjuani. Hii ni nasaha, na tuwe chonjo sana kuwatunza vijana wetu wa kike na wa kiume ili wasiweze kuharibiwa, na sisi tuhakikishe kwamba tumewashika mikono tunapokwenda misikitini, na kina mama washike mikono kuwa nao majumbani, wasitoke bila kujulikana. Jambo la pili, kwa wengi katika sisi watu wazima tumekuwa na ila moja kubwa sana inayomchukiza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man dhulim. Mwenyezi Mungu hapendi mtu kujitangazia mabaya kwa kusema. Hapa bilqauli tukitumia kwa kusema, lakini leo tumepita mipaka, watu wanatangaza mabaya kwa picha haswa. Mtu mbali ya kwamba amekwenda kuzini, hajatosheka kwamba amezini ni baina yao wawili na Mungu wao peke yake, hawatosheki kabisa. Imekuwa leo watu wanatia vitendo vile vichafu ndani ya video, zikawekwa kwenye TikTok, zikawekwa kwenye Twitter, zikawekwa Instagram, wako kila mahali. Hili ni jambo baya ambalo kwamba linamuudhi. La yuhibbu Allahu aljahra bisu. Ikiwa maneno machafu hufai kudhihirisha. Leo tumekuwa tunadhihirisha vitendo vichafu za video, uchafu unaofanya mwenyewe ambao kwamba ni wewe na Mola wako peke yake. Leo unadhihirisha dunia nzima, unaona ni fakhri, ujue ni adhabu kubwa. Ikiwa wale wanaume ambao kwamba wenye kukaa barazani na kuzungumza habari za wake zao, hiyo sio video, kuzungumza habari za wake zao wa halali. Soma hadithi utaona adhabu yake, na ambapo kwamba watu kama hawa watakaoipata kesho akhira mbele ya Mola kwa kusambaza maneno ya ndani ya wake zao. Haya mambo kwa hakika yanasikitisha, ni vitendo ambavyo kwamba havifai kufanywa na Waislamu.
Na yoyote ambapo kwamba anafanya mambo kama haya, tunawaomba turudi nyuma, tuache kufanya mambo kama hayo, kwani hilo si tendo la Kiislamu kabisa. Kwa hivyo tujiepusheni na mambo kama hayo, na Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, ili tusiendelee tena kuonesha mfano ubaya. Leo watoto ambao kwamba wanakuwa na simu, leo mtoto wa mwaka mmoja anaachiwa simu, leo aone vitendo kama hivyo, hata bila kukusudia, amefungua simu leo akute vitendo vya zinaa vinafanyika. Tuwafundisha nini watoto? Leo wakwe zetu tuwafundisha nini? Tuwaonesha nini? Heshima gani hii tulionayo? Leo tumeambiwa wanawake wa Kiislamu wajifinike. Leo mtu umwone mwili wake wote, Na mwanamume umwone mwili wake wote, wako kitandani wanafanya. Kwa hakika hili ni jambo tunawaomba ndugu zetu Waislamu tuepukane nalo na tuliwache. Na hizi simu pia tujihadhari nazo sana, machafu ni mengi. Wacha kuharibu watoto, zinaharibu mpaka sisi watu wazima. Leo mtu akishashika simu anasahau anapoangalia yale machafu na mambo mengineo, hujisahau kuswali, husahau mtu kuzungumza na mke wake, mtu usahau hata kuzungumza na baba yake kwa ajili ya simu. Kwa hivyo watoto wanapopotea kwa ajili ya simu, si kosa la watoto, ni kosa letu wazazi tuliowapa, na kwamba vile hakuna kudhibitiwa. Kenya haina kitu cha kudhibiti ile watoto wasifike kuona mambo mengine machafu. Kwa hivyo hiyo ndio nasaha yetu katika kipindi hiki ambacho kwamba ni kigumu. Na hivi sasa pia tuelewe ya kwamba mbali watalii kutoka nje, watalii wetu wa ndani ya nchi ndio wanaotembea uchi kabisa. Utatoka barabarani mtu amevaa bukta kile kijidogo kifuani, mtu matiti yote yanaonekana, kifua kiko wazi. Kwa hivyo tujihadharini na tuwafundishe watoto wetu na sisi wenyewe tujue heshima ni nini na mavazi yana umuhimu kinamna gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.